Nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wasanii wi.
Wa.
Wa.
Wi.
Mpo good?
Kabisa.
Okay, tunaingia katika husika wa kazi iliyotuleta hapa. Robinson, kumbuka hii kazi inakuhusu zaidi. Tutacheza scene namba 21. Zungu na Siston, njooni mbele. Weni makini. Ninaposema action, ninaanza. Na mnajua husika wenu. 3, 2, 1, action.
Sister, mimi ni kama nani kwako?
Mimi, wewe ni mpenzi wangu.
Moyo wangu haukutambui.
Na hii mimba?
Sawa, lakini mimi na wewe mapenzi basi.
Hizi ni saba zako wewe zimekufikia. Ulichokuwa unakichimba chimba sasa kimeshakuwa. Ulichokuwa unakichimba chimba sasa kimeshakuwa. Hizi ni saba zako wewe zimekufikia.
Mwana wa nyoka ni nyoka, na hata mimi pia ni nyoka. Usinitishe na sumu yako ya kawaida. Hata kisima utoa maji na mwisho ukauka, na jua likiwaka ujue ni ukame.
Alianza mtoto hivi leo kapata na baba. Hichi kilichokuwepo hapa hakikuhusu, tafuta kwa kukimbilia. Kwenye vita vya uchawi wewe haukuwepo. Je, unataka kuniambia wewe ni mjukuu wa Karume?
Tena ole wako, ole wako na huo uchawi wako. Ukijaribu kuniloga mimi, thubutu, nitakukata kichwa hapa na hapa, na hii ardhi itakuwa ni halali yako.
Sawa, najua hatulingani kama kidole vya mkono. Kuna kidogo cha kati na kikubwa. Na hata katika maisha.
Cut. Robinson, kama nilivyokuambia, umakini unatakiwa. Zungu, rudi katika nafasi yako.
Yes.
Robinson, ingia ndani. Sister, okay. Yeah. Kuwa makini. Naposema action, unaanza kazi. 3, 2, 1, action.
Sikiza wewe mwanamke, umefuata nini hapa?
Tuseme nilichokifuata kwa kijui.
Tena
Okay. Kuwa makini. Tunairudia tena. 3, 2, 1, action.
Wewe mwanamke umefuata nini hapa?
Hicho nilichokifuata.
Sikia nikwambie. Nimeshakwambia. Sorry teacher. Yaani leo siko vizuri kabisa.
Kumbuka kwamba hii movie inakuhusu zaidi, na unapokuwa hauko makini, sote hapo tunatoka katika umakini wetu. Anyway, muda umeshatupa mkono. Tuende tukachukue mizigo yetu, tutaonana baadaye kwa ajili ya mazoezi.
Mshikaji, unasababisha sisi tusiendelee na mazoezi, mshikaji wangu.
Wewe vipi wewe bwana wewe Robinson, wewe bwana
Mimi nimetafuta korosho mshikaji wangu, nagombana na bosi kila siku ni mazoezini hapa mambo yenu kwa kama.
Na vitu vyangu unavijulia kabisa.
Sasa kujua mambo yako.
Shukrani bwana. Mzee, kitu kama kimeandaliwa na shemegi, kumbe umeandaa mwenyewe.
Unajua ndo mambo yangu haya. Ndio maana waga nakuwa mvivu sana wa kuoa. Kwa sababu najiamini, nikiingia jikoni utajiramba wewe ndugu yangu.
Lakini kuna vitu vingine unatakiwa uandaliwe bwana, upate ladha sasa ya kuandaliwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo bwana, mimi nimekuja braza kusikiliza wito wako kwenye simu, najua nilikuwepo mazoezini.
Ni kweli.
Na nikasema baada ya kutoka mazoezi tu nije. Maana tena akuitaye unajua akuitaye kajaza.
Ni kweli.
Nikasema acha tu nije.
Bwana Robi, mimi nimekuita hapa, kuna mambo ya msingi sana inatakiwa kama kijana mwenzangu nikwambie na uyafahamu. Unajua kule kijijini upande wa kwa baba yangu kuna mali ambazo zinatuhusu, lakini pia upande wa kwa mama yako kuna mali nyingi tu ambazo zinakuhusu wewe. Hususan kuna mashamba, kuna viwanja vyenu, lakini mama yako hakuwahi kukueleza hilo jambo hata siku moja. Sasa tuache, huenda ikawa kuna mtafaruku kidogo kati ya wazee wetu, basi isitupelekee sisi mpaka tukawa na mtafaruku huu.
Ni kweli.
Tuende sasa kama mimi na wewe, kama mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake. Ningependa niondoke na wewe niende kule kijijini kwa ajili ya kukuambia tuweze kwenda kule, kwa sababu baba yangu yupo kule kijijini.
Ndio.
Anaweza kukuonyesha kwamba shamba la mama yako labda limeishia hapa, limefikizia pale, kiwanja cha mama yako ni hichi, makaburi ya wazee wetu ni haya. Unapata kufahamu na wewe unapata ile faraja, kesho na kesho kutwa una cha kujiringia.
Ndio. Sawa brother, mimi nimekuelewa tena, nimekuelewa kwa upana zaidi. Nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi, kwa sababu ni muda mrefu mimi sijawahi kwenda nyumbani kwetu toka nizaliwe, sijui kijiji, sijui asili na historia ya wazee wetu, lakini pia sijui urithi na kama ulivyozungumza mashamba na pia hata sijui.
Kweli.
Mimi ni kuahidi hilo kwamba litawezekana na tutakuwa safarini pamoja panapo majaliwa, lakini nikuombe kitu kimoja. Mimi niache niende nikashauriane na mama katika hili. Unajua wazee nao wana hekima zao, wana dua zao tena katika kumfanikishia mtoto wake safari na nini. Nishauriane naye nipate kujua naye ataniambia nini, lakini ondoa shaka, hakutakuwa na wasiwasi wowote, manake na imani kubwa kama tutashirikiana kuwepo katika hiyo safari.
Sasa Bwana Robi, hilo swala la kuhusiana na mama, unajua shangazi kidogo kule kijijini wana mtafaruku kidogo. Je, utakapomwambia hili swala atakuruhusu kweli? Kwa sababu shangazi mimi namjua vizuri.
Useme moyo wa mtu, useme moyo wa mtu brother. Unajua huwezi kujua mimi na mamangu tunaishi vipi, na zimenipa hamasa ya kuwa na hamu ya kwenda huko sasa. Kwa hiyo
Bwana, mimi nikushukuru kwa sababu unajua mtu akiitikia wito alafu akamsikiliza mwenzake ni jambo la busara sana.
kweli.
Nikushukuru, niseme nenda kajiandae, ila kama pia utashindwa na nauli, mimi nitajitolea.
Niko vizuri. Unajua tarehe zenyewe hizi za mwishoni mwishoni tena.
Sawa.
Mama wewe.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba baba, vipi hali?
Safi.
Ah, za utokako.
Njema kabisa.
Waanza hivyo kula wewe unonye kidogo, alafu wewe uchukua waanza kuutafuna. Utakula ugali mtupu?
Moja moja. Gari yenyewe hata bado.
Tutapikaje ugali ikawa mboga bado?
Sasa mama. Acha na hizi habari za dagaa. Mimi kuna neno nimetoka nalo huko. Nimetoka kwa kaka Mchuzi huko. Tumezungumza kuhusiana masuala ya mashamba, tumezungumza kuhusiana masuala ya mimi kwenda kijijini kule kwenda kukagua mali zako, lakini pia kujua makaburi ya mababu zangu na nini na kusalimiana na familia kwa ujumla. Sasa nimekuja hapa mama, ili nipate baraka zako, uniruhusu niende. Nitafuatana na brother Mchuzi.
Nikuulize swala moja kwanza. Toka tumekaa hapa nyumbani mimi na wewe, uliwahi kuniona siku moja nikaondoka hapa nikaenda kwa shambani?
Unajua mama, sasa wewe kuniambia kutokana na mizunguko yako na jinsi unavyokuwa unazunguka zunguka, na ndio imepelekea mimi toka nizaliwe mpaka sasa hivi sikujui nyumbani. Sasa mimi naona hiyo nafasi nzuri kutokana na kuwa kaka Mchuzi anaenda kule na kule mjomba yupo, nitapata kujua mipaka mashamba, lakini nitapata kujua viwanja pia.
Sasa sikiliza nikwambie.
Mali zangu mimi hazikuhusu. Umeelewa? Mali za kurisiwa hapo ni za baba yako, sio za baba yangu mimi hapa. Zile ni za kwangu. Hazikuhusu. Mshakwenda danganyana huko na kaka yako na mjomba wako, wataka muende huko mkaonyeshe mali, shamba, sije urithi wa kwako.
Lakini mama, mimi nilichokiona kwamba mtu anatakiwa apiganie haki yake mpaka tone lake la mwisho la damu. Na mimi mwanao nipo. Sasa ni vizuri mimi nikienda pale, nimeangalia pale, nimejua mashamba mipaka iko wapi.
Nisikilize nikwambie. Nimekuchukua tumboni miezi 9. Nikakuzaa wewe. Nikuone utie mguu wako hapa. Uende huko.
Sasa mama, hayo mambo ya viapo tena yametokana na wapi? Mimi nimekuja kukushauri kama mama yangu, unipe baraka zako niende, lakini ndio tena umekuwa unaniapiza.
Eti baraka zangu tena usiniuzi. Mbona kujifanya una akili sana? Ngoja nikuondokee. Na sipiki.
Akwe.
Kwema maana mimi ndo naondoka hivi.
Unaondoka unaenda wapi? Mama umemuaga?
Naenda kwenye safari yangu ya michezo. Ndio utamwambia kama mimi nimeondoka nimeenda safari yangu ya michezo na nitarudi baada ya siku 3.
Hiyo safari uliokatazwa na mama usiende. Nadhani ndio unaokwenda.
Tena naomba uishie hapo hapo. Nimekwambia mimi naondoka naenda kwenye safari yangu ya michezo na nitarudi baada ya siku 3.
Na mama akija namwambia umeondoka na begi kubwa.
Wewe endelea tu kusema. Anizuie mimi miguuni ya kwake.
Yaani umetulia tuli hapo. Mimi natoka mjini, njaa inaniuma.
Mama, wajua alokuwepo hapa lakini?
Yapi?
Mwanao Robson kamwagarita. Kaenda safari zake za kimichezo. Lakini sasa hapo alivyoondoka kabeba bonge moja ya begi kubwa. Na tena wasiwasi wangu sijui kama hajaenda kijijini. Na sielewi pia kama atarudi leo hii wala kesho.
Sana na Robi. Na Robinson mpaka sasa hivi hayupo. Sasa ili mazoezi yasiende hivi hivi. Shilo, pita stejini. Zungu, utacheza nafasi ya Robinson.
Samahani teacher, kwa nini nafasi ya Robinson nisingecheza mimi?
Subiri Binzabuli. Mwache kwanza cheze Robi.
That's okay, fresh. Teacher.
Okay. Mama.
Oh, mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba, vipi yani?
Asalamu, karibu sana mama.
Haya.
Karibu sana.
Haya, ujio huu nimekuja hapa pako mwanangu kumuulizia Robson. Manake Robson amemwaga mdogo wake akamwambia mimi naenda safari yangu kimichezo. Ndio nikaona ngoja nije nimuulize hapa kwa mwalimu wake. Amefika?
Robinson, safari ya kimichezo. Na hiyo michezo inatuhusu sisi.
Ndio.
Kusema kweli hapana mamangu. Kwa sababu Robinson mwenyewe pia sisi tulikuwa tunamdiscuss hapo sasa hivi. Sisi tuna kitu tumekiandaa na Robinson ndo muhusika wa hicho kitu. Kwa hiyo mpaka ujio wako wewe hapa nifikiri kwamba unatupa habari zote kuhusu Robinson. Kwa hiyo unaponiambia hivyo mamangu, kama unanishangaza. Kusema kweli kama amesema inahusu wana michezo sisi, hapana, Robinson hajafika mama. Na sisi sote tupo hapa. Kasoro yeye tu.
Sasa kama itakuwa hajafika, kuna safari nilimkataza mimi. Itakuwa moja kwa moja ameenda kijijini. Na kama ameenda kijijini baba, hiyo safari haina heri kwake. Sasa sijui utanisaidia vipi baba?
Mama atakusaidia, sijui nataka nikusaidie vipi.
Manake mimi baba Maradhi ya presha hayaniondokei.
Usijali mama, usijali. Itabidi nifanye hivyo. Kwa sababu usijali mamangu, kwa sababu si kwako tu.
Ingekuwa ni bora sana. Nitakushukuru sana mwanangu.
Kama nilivyokuambia Robinson na sisi pia tunamhitaji sana.
Ndio. Ndio.
Pasipo wewe mchezo wa sasa hivi sisi hatuwezi tukaucheza kabisa. Labda kwa sababu hili swala linahitaji usalama zaidi. Kuna mtu nahisi anaweza akatusaidia kwa sababu huyo mtu anahusika masuala ya usalama. Kwa hiyo itabidi nifanye hivyo mamangu, usijali kwa hilo.
Basi nashukuru.
Tupo pamoja. Karibu sana mamangu.
Haya.
Karibu mama.
Haya. Asante sana.
Karibu mama.
Haya.
Mchuzi vipi?
Safi. Sasa mbona una pressure? Kuna nini?
Unajua mchuzi, hili jambo tunalotaka kulifanya ni zito, alafu ni kubwa sana.
Sawa baba, hili jambo najua mimi ni zito, lakini unatakiwa usiwe katika hiyo, kwa sababu unapokuwa na pressure, hata kama kuna mtu anatuchunguza, huenda akajua sisi tunataka tufanye nini, kwa sababu mimi ni mwanao, umeshaniambia tokea niko mjini. Cha msingi unatakiwa kwanza upunguze pressure. Hili swala umenikabidhi mimi, na mimi umeniambia tokea niko mjini, bwana mwanangu, fanya kila juu chini umlete huyo mtu. Mimi nimeshamleta. Sasa hakuna cha kuharibika, kwa sababu yeye ameshaamka tokea asubuhi, ameshajiandaa.
Kishaamka.
Ameshaamka.
I see.
Kwa hiyo naelekea hii safari ameipenda. Kwa hiyo twende naye vile vile anavyotaka yeye.
Nimekuelewa. Sasa ninatoka kuna sehemu kidogo naenda, lakini sichelewi, sasa hivi narudi.
Sasa huku unaelekea wapi?
Asendi mbali, nyumba hiyo ya tatu tu hapo, sasa hivi narudi.
Ah, sawa. Kwa hiyo sisi tujiandae kabisa.
Nyinyi jiandaeni. Nikija huko mmeshakuwa tayari.
Hamna tatizo. Sawa.
Haya.
Wale watu wamenipigia simu, wametaka ramani ili tumrejeshe nani Robinson.
Bora angalau nitakula nishibe. Manake
Lakini mko ndani, mbona hamjatoka?
Ah, mbona mimi mjomba nimeshajiandaa zamani. Toka asubuhi sana mapema tu.
Ah, wewe nimekuaminia.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, wewe jembe hasa. Mchuzi toka twende bwana.
Natoka mzee.
Wewe si unajua.
Ipo safari nyie kama mmeitunga nyie. Haya, twendeni sasa.
Hata kama bwana. Sawa. Sasa sikilizeni hivi. Mimi nitafuta baskeli hizi mbili. Baskeli moja nyinyi mtapakizana ili tupunguze urefu wa safari.
Ah, kwenda huko eh? Sawa.
Ah, mjomba hakuna wasiwasi, mimi niko vizuri. Hata wewe ukisema tuende kwa miguu tu, hakuna wasiwasi.
Ah, kwa miguu na pajua kule.
Sasa safari si nimeitaka mimi mwenyewe bwana.
Mbona nataka walete masuala ya kubebana.
Lakini mjomba, leo ndo nataka nikuoneshe kitu.
Na.
Utajua kati ya kijana wa mjini na kijana wa shamba. Leo ndo utajua.
Kashajiweka shamba.
Sasa na mimi nikwambie, leo mimi ndio nitakuonyesha kama mimi kweli ni kijana wa zamani.
Shamba leo.
Sawa sawa sawa. Twendeni.
Baba. Hii kumekuwa na mapori kote.
Mashamba siku hizi watu hawalimi. Watu hawalimi mashamba, ndio maana kumekuwa mapori.
Sasa hii ndio njia tulikuwa tunaingilia nao.
Njia iko hapa.
Sasa tunafanyaje na hizi basketi?
Sasa hapa hatuwezi kwenda na basikeli. Pale mbele pana kibanda pale, pana jamaa ya.
Yaani kama nimeziendesha mimi hizo baskeli.
Umechoka?
Toka.
Alafu ndio ulikuwa sema eti ataweza kutembea kwa miguu. Umeona mchaka mchaka huo?
Huyo atakiona cha moto na safari bado huko tunatembea huko.
Acha bwana.
Oho.
Sasa tusipoteze muda. Nyinyi nani mchuzi tangulieni pale kwenye ule mwembe. Mimi ngoja mpeleke hizi basikeli, pana kibanda pale huko jamaa yangu tutaziacha pale.
Ah, kwenye ule mwembe mkubwa pale.
Kwa sababu kusioni pori tutaendeshaje basikeli?
Ah. Kweli haiwezi kupita.
Tutakuwa tumebeba mizigo.
Basi sawa, hamna tatizo.
Haya, ngoja mimi nizipeleke basi.
Si tuzipeleke tu.
Ah, nyinyi tangulieni, nakuja sasa hivi.
Twende.
Wewe bwana kwanza hebu subiri. Eh bwana. Hebu subiri kwanza. Hatufiki.
Sababu mimi naona kama tumepotea hivi.
Tumepotea?
Sababu mimi direction yangu alikuwa ni kuona ule mwembe.
Eh bwana sikiliza bwana. Mimi nilikuuliza mapema kule, ukaniambia wewe unapajua hapa.
Ndio unapajua sasa ningeona ule mwembe ndio sasa mimi nashangaa sijui huko kwa ubale huu, sijui ubale huu.
Nisikilize basi. Inabidi turudi. Mjomba atakuwa anatusubiri kule.
Turudi. Sasa tutarudi vipi? Twende huku.
Turudi.
Oya Robi.
Nini? Hivyo nilivyochoka ni mimi.
Unaona angalia wale watu. Unaona wale watu wale? Wale. Wale sio watu wazuri. Mimi msitu huu naujua mimi, tukimbie.
Sasa kama sio watu wazuri. Kwani sisi tumewafanya nini?
Tukimbie Robi.
Brother. Kwani mimi nimewakosa nini? Ukizingatia mimi ni mgeni tu katika hiki kijiji. Nimekuja tu kukagua mashamba ya wazee wangu.
Acha kulalamika sana. Kijana, hii rangi yako ya dhahabu hii ndio ilikuponza.
Rangi yangu. Rangi imefanya nini?
Alafu sitaki uniite brother. Sawa? Hii rangi yako mali.
Sikiza brother. Mimi naomba tu nisaidie kutoka hapa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa hakuna msaada. Isitoshe, hiki kichwa chako sidhani kama kesho jua la asubuhi utaliona. Itakuwa kishaondoka. Sijui unanielewa? Wewe dili afu unatuletea habari za ajabu ajabu hapa.
Brother. Mimi nitakupa kiasi chochote cha fedha unachokihitaji.
Wewe. Wewe. Yaani nakutamani. Maana atakuwa kesho jua la kesho ile asubuhi usilione. Sijui unanielewa? Utasononeka hapa. Sisi hatuna huruma, sisi tunaangalia pesa.
Saidie brother.
Tulia basi. Ah, wewe tulia bana. Mimi nakupa msaada mdogo tu hapa. Afu leo ule hapo unaleta tabu.
Tulia kwanza. Mimi pia nawakimbia wale wale. Sawa, wale sio watu wazuri. Hebu kuwa na amani.
Afu unajua wewe utanitafutia matatizo. Sisi wenyewe huku tuishi kimashaka mashaka. Sisi wanawake tunabakwa huku. Na nani mazao yetu yote yachukuliwa.
Sikia. Si wakati wa kuzungumza mengi. Mimi huko ni mgeni. Nimetoka mjini, nimekuja tu kutembelea mashamba ya babu yangu, sawa? Na wale watu wananitafuta mimi. Wewe unazijua njia za kutoka hapa?
Ndio nasijua.
Okay. Mimi naitwa Robi na ninatakiwa nihakikishe usalama wako pamoja na wa kwangu mimi mwenyewe. Sawa? Kuwa makini sana.
Wewe mwenyewe tafuta utahakikisha usalama wangu. Hapa nikuchukue nikupeleke nyumbani jioni nikuelekeze tu njia ya kwenda.
Nini unaangalia watu wa duniani tu yani.
Ah, jamaa mambo yake mazuri huyo.
Yes, najua mwanangu harakati. Wewe pambana tu mwanangu utapata.
Wewe mambo yake mazuri huyo.
Mimi naona.
Sikiza, mnajua nini? Unajua kuna watu wengine unaweza kumuona na maisha ya kishua lakini hana lolote. Angalia jisaa, jisi mkubwa.
Ndio.
Ah, huyo akishua huyo. Mafasha nani hapa?
Mkikimbia tu tunamwaga uongo.
Sogea hivi. Sogea huko.
Tulia.
Tulia.
Tunakosea nini sisi?
Kuna nini kwani bro? Afu wewe kiburi sana.
Kuna albino ameingia katika kijiji chenu. Mnaweza mkatuambia albino yuko wapi? Pindi tunapomkuta albino katika kijiji chenu na kisha tunawaua.
Sasa tuna matatizo lakini.
Kimya!
Lakini kaka, mimi kama unanionea tu.
Wewe una nini?
Simjui albino mimi.
Basi sisi tutajua albino.
Eh, twendeni.
Pisha. Sikizeni niambieni kitu kimoja. Wala kina nani wanatukoromea? Wala kila siku wanakuja hapa wanatuonea. Hapo wanachukua dawa zetu mimi wala siogope.
Wewe unafanya kuongea. Ushakufa. Takua. Geuka.
Mama! Ah!
Dunia hii kila mahali pamejaa mikopo, vikoba, vikoba. Wazungu mwana hizi mpira wanacheza mpaka na vichwa. Tunaanza goli na kichwa na kichwa na kichwa mpaka yeah. Simama. Nakuja. Mlango huko. Awe fungueni nyinyi. Ye fungueni pumbavu, fungueni baba leo. Baba leo. Fungueni. Fungueni nyinyi watoto. Fungueni mtaniua. Dosti langu. Asalamu alaykum. Hamjambo wanangu.
Mzee.
La, naam.
Ushakufa?
Hmm? Nilikufa afu nikakata rufaa.
Nitakukata kichwa chako.
Wewe mzee. Sisi hatuna muda wa kupoteza.
Baba usifyatue. Usifyatue mwanangu ya mama. Naam.
Wewe mzee.
Naam.
Kuna albino amekimbia katika kijiji chako, amekuja katika kijiji chako. Je, unaweza kutuambia albino yuko wapi?
Albino. Mna mtu albino mtaa huu?
Wewe mzee,
Nitakukata kichwa.
Sijui wanangu, maana hizi nyumba ziko nyingi. Baba, nyumba zote hizi karibuni 50 70 hizi baba, nitamjua albino aka nyumba gani huyu? Eh mwanangu.
Wewe mzee.
Eh, naam.
Sasa tunasema hivi. Tukijua albino yupo katika kijiji chako, hii nyumba tunaichoma.
Ha. Sasa mchome peke yake tu wakati mimi sikumweka huko ndani.
Sasa tushakwambia. Poa, hatuna muda wa kupoteza. Twende.
Eh. Maji yangu maskini jamani. Na maji yenyewe ndio haya sitakuwaje. Kwa zangu mimi hawa. Na wangekaa hapa kama dakika 5 10 hapa mimi ningewafanyizia tu, maana niko tayari Mungu unakuja hapa. Kama Mungu nikimchukua mmoja nikamchukua mwenye panga kwanza nikamwambia pap. Nikamchukua mwingine nikamwambia pap, nikakosa nikaminya mpaka polisi wanakuja hapa nakuta watu ushakuwa maiti hao. Pumbavu sawa. Mamtisha nani? Nimeshapiga sana ngumi na watu. Nishapiga mtu ngumi, akipiga mtu ngumi anakwenda chini moja kwa moja anakufa. Mtakuleta mada tu hapa kijijini. Rudini basi sasa. Muone kicha mtema kuni. Rudini. Wamtafuta albino jamani, albino kakosa nini duniani? Albino, maalbino jamani. Kwani watu hawapati utajiri mpaka mpate albino? Kama sio ujinga kichwani. Kupata mali ni kutokana na kufanya kazi kwa bidii, sio kukamata maalbino kwa kata mikono, kwa kata vichwa na nini. Upumbavu mtupu. Majinga. Tanda pesa na mali. Njoni kama wanaume kweli. Ah. Na nyinyi tokeni huko ndani. Ndani nyingine waje. Maji yangu maskini. Yalla.
Mbavu kweli kweli. Weka sijikaza angenitoa roho hapa. Wanakuja mama. Mama roho yangu.